Blinken asema tumedhamiria kusitisha vita ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema mkataba ulio mezani wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza bado unaweza kuafikiwa. Mwanadiplomasia huyo wa Marekani alikuwa akizungumza wakati akihitimisha ziara yake kwenye kanda ya Mashariki ya Kati iliyonuia kuupigia debe mkataba wa kusitisha vita uliopendekezwa na Rais Joe Biden. Blinken ambaye Jumatano aliitembelea Qatar amesema atasubiri kuona iwapo tofauti zilizojitokeza kuhusu mkataba huo zitaweza kutatuliwa katika siku zinazokuja. Mpango huo wenye hatua tatu na ambao umeidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa unajumuisha usitishaji vita kwa muda wa wiki 6, kubadilishana mateka na wafungwa pamoja na mkakati wa kujenga upya ukanda wa Gaza. Hata hivyo, kundi la Hamas limesema baadhi ya vipengele vyake havitekelezeki na hapo Jumatano liliwasilisha mapendekezo ya kuboresha mpango huo. Israeli nayo kwa upande wake imesema ina utafakari, lakini bado haijatoa jibu la mwisho. Vile vile, harakati ya Hezbollah ya Lebanon imeishambulia kwa mamia maroketi ngome na maeneo ya walowezi wa Kizayuni huko kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli. Press TV imeripoti Jumatano na kunukuu taarifa jeshi la Israeli iliyosema kuwa Hezbollah imevurumisha maroketi zaidi ya 200 kutoka kusini mwa Lebanon kuelekea eneo linalokaliwa kwa mabavu na Wazayuni magasibu la Al-Jalil au Galilea. Taarifa hiyo imeongeza kuwa shambulio hilo ambalo ni moja mashambulio makubwa yaliyofanywa na Hezbollah katika miezi ya hivi karibuni lililenga pia jiji la Tiberias kwa mara ya kwanza. Shambulio hilo kubwa la maroketi ya Hezbollah dhidi ya ngome za walowezi wa Kizayuni limejiri baada ya kamanda mwandamizi wa kundi hilo la Mukawama kuwa washahidi kusini mwa Lebanon. Sami Abdallah almaarufu Abu Talib aliuawa mapema Jumatano katika hujuma za anga za Wazayuni zilizolenga jengo la makazi ya watu katika mji wa Jwaya, yapata kilomita 95 kusini mwa Beirut, mji mkuu wa Lebanon. Wakati huo huo, naibu katibu mkuu wa Hezbollah amesema kile ambacho Hezbollah tayari imeonyesha kwenye kipindi cha vita vya kuunga mkono Gaza na katika kuilinda Lebanon ni sehemu ndogo tu ya uwezo wake wa kijeshi. Sheikh Naim Qassem amesisitiza kwamba Hezbollah haitaki vita, lakini amesema ikiwa adui anataka kuanzisha vita vipya dhidi ya Lebanon, basi Hezbollah haitasita kujibu. Waisraeli wanafahamu ukweli huo. Utawala wa Israeli umekuwa ukishambulia mara kwa mara eneo la kusini mwa Lebanon tangu tarehe 7 Oktoba ulipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza. Vile vile tutazame yale yaliyoifanya Marekani ipendekeze katika Baraza la Usalama la UN azimio la kusitishwa vita Gaza. Marekani ambayo huko nyuma ilionyesha waziwazi kuwa ndiye muungaji mkono mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wa kuyapigia kura ya turufu mara kadhaa maazimio tofauti ya Umoja wa Mataifa ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza, hatimaye siku ya Jumatatu Juni 10 iliwasilisha azimio jipya la usitishaji vita ambalo lilipitishwa na Baraza la Usalama kwa kura 14 kati ya 15 zilizounga mkono, ukiondoa Russia tu iliyoamua kutopiga kura. Azimio lililopendekezwa na Marekani kuhusu usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza lilipitishwa bila upinzani wowote wala kupigiwa kura ya turufu katika kikao hicho cha Jumatatu cha Baraza la Usalama. Katika azimio lenye vipengele 7 umetiliwa mkazo umuhimu wa juhudi za kidiplomasia za mtawalia zinazofanywa na Misri, Qatar na Marekani kwa lengo la kuwezesha kufikiwa na kutekelezwa kwa awamu tatu mapatano ya kusitisha vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza. Azimio hilo linasisitiza kuwa iwapo mazungumzo ya awamu ya kwanza yatachukua muda wa zaidi ya wiki 6, usitishaji vita utaendelea maadam mazungumzo haya yatakuwa yanaendelea, na linabainisha kuwa Marekani, Misri na Qatar ziko tayari kutoa hakikisho la kuendelezwa mazungumzo hadi makubaliano yatakapoweza kufikiwa juu ya masuala yote na kuanzishwa mchakato wa awamu ya pili. Azimio lililopitishwa na Baraza la Usalama linasisitizia umuhimu wa pande mbili husika kuheshimu masharti ya pendekezo hilo baada ya makubaliano kufikiwa na kuzitaka nchi zote wanachama wa Umoja Mataifa wenyewe kuunga mkono utekelezaji wake. Azimio hilo linakataa jaribio lolote la kubadilisha muundo wa idadi ya watu au sehemu yoyote ya eneo ukanda wa Gaza. Marekani ambayo huko nyuma ilionyesha waziwazi kuwa ndiye muungaji mkono mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa kuyapigia kura ya veto mara kadhaa maazimio ya Umoja Mataifa, imelazimika kuchukua hatua hiyo sasa hivi na katika kipindi hiki nyeti na hasasi kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni kuwepo hali tete ndani ya utawala wa Kizayuni na kuibuka migogoro kadhaa katika utawala huo. Na kwa hiyo lengo mojawapo la kupendekeza usitishaji vita ni kuutoa utawala huo katika lindi la hali hiyo ya sasa.
Ukweli ni kuwa utawala wa Kizayuni sasa hivi unakabiliwa na hali tete zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Benny Gantz na Gadi Eisenkot wamejiuzulu kwenye baraza la mawaziri la vita. Hili Tropper, ambaye ni mmoja wa watu walio karibu na Gantz, ametangaza rasmi kujiondoa kwenye baraza la mawaziri la mseto linaloongozwa na Netanyahu. Kwa hiyo hali tete ya kisiasa na kijeshi ndani ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu imefikia kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo kupitishwa azimio la kusitisha mapigano Gaza kunaweza kuwa fursa ya kufifisha na kuficha hali hiyo tete ndani ya utawala wa Kizayuni. Sababu ya pili ni hitajio kubwa lililonalo Joe Biden na serikali yake ya kushawishi na kuvutia maoni ya umma ndani ya Marekani wakati huu wa kukaribia uchaguzi wa rais wa nchi hiyo, ili kuziteka fikra za Wamarekani kwa kujionyesha kuwa na sura ya ubinadamu. Katika miezi ya hivi karibuni yamefanyika maandamano makubwa ya kuunga mkono Palestina na kulani sera za Marekani kuhusiana na utawala wa Kizayuni, ambao maandamano ya wanafunzi yaliyoungwa mkono hata na wahadhiri wa vyuo vikuu vya Marekani ni miongoni mwa maandamano muhimu zaidi. Serikali ya Biden imeandamwa na mbinyo na mashinikizo makubwa ya waandamanaji, wakati muda uliosalia si mwingi hadi kufanyika uchaguzi wa rais nchini humo. Nia ya Biden na timu yake ni kujaribu kulitumia azimio la kusitisha mapigano huko Gaza kwa maslahi na malengo yao ya kisiasa. Sababu nyingine muhimu ni kwamba hivi karibuni katibu mkuu wa Umoja Mataifa aliweka jina la utawala wa Kizayuni kwenye orodha nyeusi ya ukiukwaji wa haki za watoto. Utawala wa Kizayuni umefanya jinai za kutisha dhidi ya watoto wa Gaza kwa uungaji mkono wa Marekani kwa kufanikisha kupitishwa azimio la kusitisha vita huko Gaza. Marekani inajaribu kupunguza mashinikizo yanayoiandama kimataifa na ukosoaji mkali unaofanywa dhidi yake. Sababu nyingine ya Marekani kuchukua uamuzi wa kupendekeza azimio la kusitisha vita huko Gaza ni operesheni za mafanikio na zenye taadhira kubwa za mukawama na kusimama kwake kidete kusimamia masharti yake, jambo ambalo limeuweka kwenye hali ngumu utawala wa Kizayuni na kuifanya Washington ilazimike kukubali usitishaji vita ili kunusuru uhai wa utawala huo bandia. Hata hivyo, kwa kuzingatia rekodi yake ya huko nyuma na ya hivi sasa, utawala huo gasibu hautegemewi hata kidogo kuwa utaheshimu kanuni na sheria za kimataifa. Nukta muhimu ni kwamba mwenendo ulioonyesha utawala wa Kizayuni wa Israeli kwenye kipindi cha miezi 8 iliyopita umethibitisha kuwa utawala huo hautilii maanani wala haujali hata chembe Umoja wa Mataifa na maazimio ya baraza lake la usalama. Maazimio ya Umoja wa Mataifa yanayohusu utawala wa Kizayuni hayana hakikisho la utekelezaji kwa sababu hadi sasa Israeli haijawahi kutekeleza azimio lolote lile, zaidi ya kuyafanya maazimio hayo yaonekane kuwa kitu cha maonyesho na propaganda tu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Chio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.